Unajua, nimeona kuna Twaha, nimeona kuna Ibrahim Class, nimeona na Hassan Mwakinyo wanapigana kelele, lakini mimi sitaki kuongea sana, ila mimi kama mimi kwa wewe ukiona mwenzako kapiga cheza ndizi nyama, naye tafuta ndizi nyama.
Ndio. Ndio.
Kwa nini unaita mdomo? Mwenzako akacheza ndizi nyama, na wewe tafuta ndizi nyama.
Ndio.
Mimi naona unajua shida Tanzania bwana, tuna kitu kimoja kwamba hatupendani.
Ndio.
Unajua pale Mwakinyo angepigwa tungemsema, oh, Mwakinyo kaisha, Mwakinyo kapigwa. Lakini Mwakinyo yule sikaja kavaa gloves. Tena katoka kwa kavishwa nani? Yule bondia. Mimi na imani bondia ili uweze kutoka kwenda nchi moja kucheza pambano, ni lazima nchi yako ikupe clearance ya kuthibitisha wewe ni bondia. Yule sikapewa clearance ili kuthibitisha ni bondia.
Ndio.
Kaja kutana na Mwakinyo akamdunda. Basi Mwakinyo kashinda. Mimi bado nipo upande wa Mwakinyo, kashinda.
Kwa hiyo unaweza kuambia nini wale ambao wanakosoa ule ubingwa Mwakinyo?
Ah, sasa huo ndo matatizo yako, ndo siyataki mimi. Yaani huko ndo sipataki mimi. Huko mimi bado nikae pembeni. Mimi naweza nikasema mimi bwana napenda sana Mtanzania mwenzangu anapofanya kitu kizuri.
Ndio.
Sipendi Mtanzania mwenzangu, hakuna bondia Tanzania hii. Yaani mimi nikwambie hakuna bondia Tanzania hii. Najua hata nichukie wasinichukie. Hakuna bondia hajawahi kucheza ndizi nyanya.
Wote wamecheza ndizi.
Wote wamecheza na viazi. Hata leo mwenzake kama yule pale bondia kama kamdunda, unaona msema vibaya.
Taifa kwanza.
Taifa kwanza, home kwanza, tumsifie kwanza mwenzetu, papa then mambo mengine yanaendelea. Lakini nimeona sasa nakuta unajua mimi ni kaka eh. Unajua Hassan ni mdogo wangu. Twaha mdogo wangu. Ibra mdogo wangu. Hata mimi ndo maana nabakigi nakaa tu pembeni kimya wabastaki nani. Lakini kwamba mimi nafurahi ushindi kwanza Tanzania imepeperusha Mwakinyo kaipeperusha bendera ya Tanzania.